Bosi, umetuma mtu aje niite ofisini kwangu. Kuna jambo gani?
Ina maana wewe hujui sasa kuna jambo gani? Sikiliza nikwambie, kwa sababu tulishakubaliana mimi na wewe ni kwamba usipoweza kutimiza kile ambacho tulichoongea mimi na wewe, kazi hauna. Lakini kwa sababu mimi ni bosi wa huruma, huwa sipendi kuwaweka wafanyakazi wangu katika hali ngumu. Wewe nitakushusha mshahara. Kuanzia sasa hivi mshahara wako utakuwa umeshuka, na utakwenda pale kwa accountant, utachukua karatasi ambayo itaonyesha mshahara wako mwingine. Sio unaniletea sana kwenye kampuni yangu alafu unataka kusema mimi niendelee tu kukubeba nikubebe kama kimzigo, wakati umesababisha hasara mabilioni ya pesa.
Bosi, jamani, unanishushaje mshahara wakati mimi nimeshajipanga katika mambo yangu? Unawezaje kufanya hivyo? Hii siyo haki kisheria. Nimekosea mara moja tu, sijawahi kukosea mara nyingi. Sasa kwa nini unishushe mshahara? Bosi, utakuwa utendi haki kwa hili, na sio vizuri hata kidogo. Sikubaliani nalo na siko tayari kabisa kuweza kushushwa huo mshahara. Nitakupeleka mahakamani, nitakufungulia kesi. Unanyanyasa wafanyakazi. Unaifahamu sheria ya kazi wewe?
Unafikiri hilo sikulijua tokea mapema wakati uliposaini ule mkataba ambao ulisaini pale? Iwapo usipofanya kazi vizuri, maana yake ni nini? Uko underperformer. Mtu ambaye yuko underperformer, nimekupa warning mara ngapi katika huu mkataba hii project nimekupa warning mara ngapi? Na uwezo wa kukufukuza kazi, na hiyo sheria ya kazi ije hapa sasa, ije kupatie kazi. Usije ukaniletee matishio mimi, unaniletea matishio ndani ya ofisi yangu.
Wewe ni bosi wa aina gani? Ulitaka nifanyeje? Nilikuwa najaribu kuitafutia kampuni kitu kizuri cha kuweza kukiingizia pesa. Nilipokwama ndipo nimeonekana kwamba sifai. Bosi, huwezi kunishusha mimi mshahara. Nina marejesho, nina vikoba tofauti tofauti. Nitawezaje? Unawezaje kufanya jambo kama hilo? Bosi, haki ya Mungu tena umeniweka katika hali ambayo sio nzuri, na siwezi kusaini hiyo karatasi hata itokee nini. Bado nitahitaji mshahara wangu ule ule. Haiwezekani.
Hii ofisi ni ya kwangu. Haya sasa nimekusimamisha kazi, utaenda kuongelea nyumbani kwako. Naenda kachukue karatasi pale kwa HR ya kusimamishwa kazi, na usije tena ukanipigia kelele. Nitakuita pindi nitakapokuwa na kazi na wewe.
Umesema? Nimekuja kumfata baba yako. Mbona nikimpigia simu yangu ya shiki? Yuko wapi? Tafadhali, naomba niende chumbani kwa baba yako nikamfate. Hivi wewe una akili timamu kweli? Uende chumbani kwa baba ukafanye nini? Ukamfate? Hicho chumba cha baba unajua kina mke wake, tena mke halali wa ndoa. Wewe ni nani? Kimada, unanguruma kama simba, si ndio? Kwani wewe kinachokutesa ama kukuumiza ni kitu gani? Kama mimi na baba yako tuna mahusiano, hicho chumba ni mara ya kwanza kuingia. Sikiliza nikwambie Paula, mimi ndo ambaye ninayeshikilia jimbo kwa sasa. Huyo mama yako ni mjamzito, atamsaidiaje mume wake? Mimi ndo ambaye namsaidia katika kila kitu. Kwa hiyo kuwa mpole, hata mimi pia mama yako mdogo, na ninaweza kuwa mama yako. Umenisikia vizuri wewe? Sio unakaa hapa unaniuliza maswali kila wakati, unaniuliza maswali ya upuuzi. Hebu niache mimi nimfate baba yako nikampe tulizo la nafsi. Mama yake mdogo nani? Wewe takataka, uwe mama yangu mdogo, unawenda wazimu nini kichwani mwako? Wewe utaishia tu kuchezewa na kuacha wapo. Utaniambia kama anaweza kukuoa mablichi wewe. Unawenda wazimu nini wewe? Yaani mimi nije nikuite wewe mama mdogo? Yule mwenyewe nilijikaza kwa hali na mali, sio wewe mwenda wazimu wewe. Na huyo baba unayemtafuta hapa sijamuona tokea juzi. Kwa hiyo sijui unamtafutia akiwa wapi. Ina maana nyinyi hamwasiliani? Nakwambia utapitiwa na utaachwa hapo. Humjui Daudi, yule ndo malaya mbwa. Umesema baba yako ameenda wapi? Hajaja tokea juzi? Mbona mimi hajaniambia kwamba hayupo nyumbani? Mimi aliniambia yupo nyumbani. Sasa unavyoniambia hajaja tokea juzi, unanichanganya kwa kweli. Mnanichanganya. Nini kinachoendelea? Au mmeanza kupanga mpango? Sikiliza nikwambie Paula, huyu baba yako hatanizalilisha, bali hata mimi pia nitamzalilisha, nitamvua nguo. Kwa hiyo kama yuko huko ndani amekutuma, mwambie atoke hapa nje, namsubiri tena sasa hivi kabla sijapiga kelele. Hilo sio jukumu langu mimi kujua babangu ameenda wapi, siko katika mfuko wake. Umesikia wewe? Tena nisikilize nikwambie, una siku chache sana, kwa sababu yule mwanamke bado kidogo atakuwepo hapa nyumbani, na wewe kibaraka wa mfalme utakuwa wapi? Umeondoka hapa nyumbani
Na hautokanyaga tena hapa. Na kama nakuona katika lile duka ukifukuzwa na kufa na njaa, unafikiri kwamba Daudi atakutetea? Utamjua Daudi vizuri.
Ehe, dadangu mwenyewe, mbona hujaja na mgeni? Siku hizi najua kwa mama unakaa wewe mgeni na mama. Mbona umekuja peke yako? Ungekuja na mgeni. Aje basi tuje tumuone.
Ndugu yangu, kumbe hujaongea na mama yako muda eh? Uwe unaongea na mama yako. Mgeni akai pale. Mgeni anafanya kazi za ndani sijui kwa nani. Unamkumbuka ule mzee ambaye babake na Paula? Ndipo mgeni anapofanya kazi za ndani ndugu yangu. Paula angejua yule pia mdogo wake. Unajua nimejaribu kulipigia lile toto, limebadilisha namba. Ningeshamjua ndugu yake, labda ningekuwa na namna ya kumsaidia. Maanake mgeni anaonekana yule tena na dhiki. Mweusi huyo nakwambia, sijui mamdogo kamtoa wapi.
Nilisema nini mimi? Nilisema nini Adela? Kwamba mgeni anayekuja hawezi kuwa afadhali. Mgeni anafanya kazi za ndani. Ndo mama alitaka aje atutambulishe. Akipatiwa matatizo sisi ndo akuja kumsaidia. Unajua mama, tatizo lake yeye hata hajui kusoma alama za nyakati. Hajui maisha yetu namna yanavyoendeshwa. Yeye ana kazi tu ya kuongeza watu. Hebu angalia sasa. Huyo ndo ambaye ulikuwa unasema kwamba mgeni anaweza kutusaidia. Atusaidie na nini yule? Labda Paula akamsaidia ndugu yake. Kwa nini asingemtafuta Paula kwa hali na mali akamtambulisha kwa ndugu yake?
Unajua Dela ni nini? Paula alisema pale alishaondoka na amepata sehemu yake. Unamjua yule mzee Daudi alivyokuwa mjeuri. Naweza nikaenda pale kwenda kumuulizia Paula, akauliza kwani hamwasiliani? Kwani sijui nini? Yaani akaanza tu mambo yake. Kama Paula mwenyewe ameamua kutubadilishia namba, maana yake hana umuhimu wa kuongea na sisi. Ameona sisi hatuna umuhimu kwake. Sasa kwa nini tuanze kukaa na kuanza kusumbuana akili? Mi naona tu tumwachie Paula mwenyewe na maisha yake, sisi tukae mbali.
Sikatai, lakini huyu ni ndugu yake. Inabidi wabebane wao. Sisi tulishawabeba vya kutosha. Kama mbeleko imekatika, hatuna kitu kingine cha kuweza kuwabeba. Linda, mimi sitakuja kubeba msalaba wa mtu mwingine yoyote. Awe Paula au awe huyo kizizita ambaye mama amemleta. Mimi siwezi kabisa. Maisha yangu yenyewe changamoto, kila siku matatizo, matatizo hayaishi. Ukipata kipesa mara mama anaumwa, ukipata kipesa mama hana sukari, ukipata kipesa mara kodi, vitu. Hapana, mimi nimechoka kwa kweli.
Eric, biashara inaenda vizuri na hapa. Kwa nini tusifungue tena na baa nyingine? Naona biashara ya baa ni nzuri, ukipata msimamizi mzuri na pia ukawa vinywaji vinatoka kwa haraka. Biashara ya baa itatuingizia pesa nyingi. Alafu tayari tumeshafanikiwa kumnyang'anya baba yako pesa zote. Najua sasa hivi hatakuwa na nguvu. Hata kama akitoka hawezi kutufanya kitu chochote kwa sababu sisi ndio wenye pesa. Kwa nini tusifikirie kuwekeza katika baa nyingi zaidi?
Hata mimi nililiwaza hilo, lakini nilikuwa nasubiri tuweze kumaliza, tuweze kukaa na kuweza kuzungumza. Lakini pia nimesikia kuna biashara ya mazao, ya kuhifadhi mazao. Unanunua kwa bei ya chini alafu unasubiri yaweze kupanda, unayauza kwa bei ya juu. Nayo pia ni biashara nzuri. Iwapo tukiwa na sehemu ya kuweza kuhifadhi mazao hayo, tunaweza pia kutengeneza pesa, tena pesa nzuri kabisa. Kama unaona inafaa, tunaweza pia kujaribu na huku tukaangalia riski ya kuyahifadhi hayo mazao na faida tunayokuja kuipata. Je, vinaendana?
Pia hiyo ni idea nzuri Eric. Nakumbuka katika kijiji chetu watu walikuwa wanahifadhi mahindi, maharagwe na vitu vinginevyo. Wanaweza kuyaweka kwa muda mrefu sana bila mazao hayo kuweza kuharibika. Tunaweza pia kufanya biashara hiyo, lakini hiyo ni biashara ya uvumilivu kwa sababu pesa yake unaihifadhi ndani, alafu unasubiria kwa kipindi cha muda ili kuweza kuzalisha pesa zaidi. Lakini ni wazo zuri, naona pia linaweza likatufaa katika uwekezaji wetu.
Kwa sasa tunayo pesa nyingi sana ambayo itatuwezesha sisi kuweza kufanya chochote tunachokitaka. Ni pesa ndiyo najua haikuwa pesa nzuri kwa kutokana na yale ambayo baba yangu aliyokuwa anayafanya, lakini najua kupitia pesa hii tunaweza kutengeneza pesa zaidi, na pia badala ya kukaa nayo peke yetu tukaweza kuwasaidia na wale watoto wenye mahitaji maalum ili kuweza kuwatia nguvu na moyo kwamba hawako peke yao, tuko sote.
Amina, afadhali nimekuona. Unajua hata wewe ulikuwa umepanga kwa muda mrefu. Sasa nilikuwa nataka nijue Eti chumba kimoja kupanga, ukapata kachumba kamoja, hata kachoka nje, hata kama hakina taa, ni shilingi ngapi? Kwa sababu kusema la ukweli, mimi nimechoka kukaa na wale watoto wangu. Kwa kweli wanafuatilia maisha ya mtu, wanakaribia hata kunitoa roho. Kwa hiyo nimeona tu nije nipange ili niweze kuendelea vizuri na maisha yangu. Hebu niambie, kachumba kamoja bei gani kama kale kakwako kasto?
Yaani unajua watu wanaokula na kushiba mna kiherehere sana. Unataka ukapange. Unajua ekaeka za kupanga wewe. Pesa utatoa wapi? Tokea na kujua wewe Joyce, hakuna kazi yoyote unayoifanya kuweza kuika pesa. Eh? Joyce, unafikiri hao wamama wenye nyumba wanaendaga kupewa midomo? Wanapewa pesa. Hata kama kinalipwa shilingi 5,000. Hiyo 5,000 unayo Joyce? Eh? Huna mtu yoyote ambaye anayekusapoti, anayekupatia chochote. Unataka ukapange. Wakati ungekaa pale kwa watoto wako na kujua wewe ni mama mjeuri. Eh? Badala ya kukaa na kuwatia watoto wako moyo, wewe ndo unaenda unaharibu kabisa.
Walikutuma uje uniongelee. Ni waje niwatie moyo wa nini? Wanakaa pale wananiona mimi kama sio mama yao. Wanajaribu kufanya mambo yao wenyewe, hata wanisirikishi kitu chochote. Tena huyu anayefanya kazi huko Joseph Enterprise ndo kabisa naona tu kama anakula bure pale. Nataka niwaonyeshe mimi ni mama yao. Nilitangulia kuliona jua. Huyu mdogo ni kupepea tu, ni kupepea. Unajua mimi na wewe hujui maisha ya kuishi nyumbani, hakuna mtu yoyote ambaye anakuongelesha. Kila mtu anaenda na shughuli zake. Ni mama shikamo, mama nimerudi, mama wanapita tu.
Yaani wewe Joyce, nahisi kuna kitu ambacho unachokitaka. Badilika, badilika. Dunia sasa hivi ni ya kubadilika. Wewe ni mama mtu mzima, mama mkubwa. Hebu kaendesha familia yako vizuri. Wale watoto tena, kama yule anayefanya kazi Joseph Enterprise ndo mpole kuliko hata. Unathubutu kabisa kusema. Kwani nisijakaa na yule Flora? Namjua vizuri. Bora hata yule mdogo. Yule mdogo ungeweza kusema ningekuelewa. Yule mtoto anachoka, anafanya kazi kama punda. Eh? Mmemwacha tu huko, hakuna hata mtu ambaye anahangaika naye. Ni mtu mzima lakini pia bado ni mtoto, anahitaji uweze kumtia moyo.